You are so beautiful and wonderful, cool and pure.
Wacha kunichanganya. Kwa toka nimeshavurugwa tayari. Niwekee nyanya.
Muuza genge, muuza genge, muuza genge, muuza.
We mwanamume. We. Hela yangu iko wapi?
Pesa gani?
Niliweka kwenye pochi chumbani.
Mimi nimechukua bwana. Ila kuna kitu nimeenda kufanyia.
Kitu gani hicho ambacho mimi sijui?
Sasa wewe si mke wangu?
Oya, tusichanganyane, tusiharibiane siku. Nimecheza vikoba mwenyewe na nimejiwekeza wekeza we. Nimechukua jana baba, nataka hela yangu.
Sikia mke wangu. Wewe mke wangu mimi. Na hii nyumba ni ya kwangu. Yaani mimi ni father house. Sasa wewe unalalamika kitu gani mke wangu jamani?
Hata kama mume wangu hujanitendea haki kwa hiki.
Haki gani? Yaani wewe unazungumzia haki gani? Mimi naweza nikachukua hela yako wewe na nikaenda kufanya jambo lolote la msingi.
Haiwezekani, pesa nimeiweka mwenyewe chumbani, tuko wawili. Nani aliyeingilia pakati?
Shida nini?
Nataka hela yangu.
Ah.
Nataka pesa yangu.
Sikiliza mke wangu. Mimi pesa nimeichukua kweli. Sawa? Na nilichoenda kukifanyia nikimaliza hiyo mipango nitakwambia. Hebu acha mambo yako basi.
Kitu gani hicho ambacho mimi sijui? Tunafishana sasa hivi. Nataka hela yangu.
Mimi nadhani nishakuelezea hapo. Sasa sielewi wewe complain zako ni nini?
Umenikosea. Umenikosea. Sijapenda hiyo tabia yako. Na hiyo hela nakwambia utairudisha. Utake usitake pesa utarudisha. Umenikosea sana yani. Sijapenda hiyo tabia yako. Nakwambia utalipia.
Karibu mrembo.
Naomba nyanya.
Unajua nyanya utapata, lakini mimi kwanza, kitu cha kwanza lazima nikusifie. Wewe ni mwanamke mrembo, umeumbika. Ukiangalia vizuri, wewe ni mshangazi, wewe ni mtoto fulani kama wa 2000, lakini wewe ni mrembo. You are so beautiful and wonderful, cool and pure.
Wacha kunichanganya. Kwa toka nimeshavurugwa tayari. Niwekee nyanya. Tunafanya haraka nachelewa.
Nyanya za shilingi ngapi?
Nyanya za 500. Mtoto wadogo, muone tu.
Na nini?
Naomba vitunguu vya 300. Changamka nachelewa. Mimi toka huko nimeshavurugwa tayari. Wewe ndio unakuja unaweza kunichanganya. Vipi? Bamia nyanya chungu, changamka. Usisahau karoti. Ni mtoto wadogo kujiendekeza, mshangazi mshangazi, mtakufa vibaya. Fanya haraka, changamka. Mtoto wa siku hizi bwana, mshangazi mshangazi. Bwana mnakufa vibaya pumbavu. Watoto wadogo kuendekeza vitu vikubwa. Hiyo.
We dada, asa hela yangu iko wapi? Sasa mbona nimeanza kutapeliwa baada ya kufanya mambo mazuri natapeliwa mimi. Siku yangu leo imeanza vibaya.
Salima mwanangu, nimekuta kwa upendo. Nataka tuzungumze. Hivi ile pesa niliyokuta kwenye daftari ni ya nani?
Ni ya kwangu.
Ya kwako umetoa wapi?
Mama, naomba nikwambie kitu. Katika zile hela ulizokuwa unanipa za shule, nilikuwa nawekeza wekeza.
Usinichanganye wewe. Kila siku nakupa shilingi 5,000. Mle nimekuta shilingi 10,000 10,000. Salma, acha masiala mwanangu. Haya, 5,000 5,000 ndo inakuwa hivi.
Mama, nilikuwa nawekeza.
Kwa hiyo unawekeza, yani sielewi kwenye kuwekeza kwako. 5,000 5,000 kwa 10,000 inakuwaje? Salma, umeanza kujichanganya sasa hivi. Umeanza kujichanganya, si ndio? Wewe mtoto mdogo kama hivyo kweli 30,000 hii na ukaenda kuficha kwenye madaftari ili nisione, si ndio? Ulijua sitokagua madaftari? Tumekupeleka shule kufanya nini?
Kusoma.
Salma, umeanza upumbavu. Umeanza ushenzi sasa hivi. Umekuwa sasa hivi. Salma, usinipande kichwani. We bado kabisa hapo, sijione umeshakuwa. Bado mtoto mdogo kabisa wewe. Haya, 30,000 mwanangu, kweli. Umenifezesha sana mwanangu. Yaani umeniumiza, yaani natamani hata nikuchanje chanje na mavisu sijui nikutafune. Salma, unanikosea. Kwa nini unanifanyia hivi mwanangu? Salma, nataka usome. Wewe unaleta upumbavu. Soma bado wewe bado. Ah! Sijui nikufanyia jina, maana nikutafune. Pumbavu wewe. Unaniumiza mimi kama mamako. Natamani usome ufike mbali afu unaniletea ujinga kama huo. Pumbavu wewe. Yaani natamani hata nikuwekee sumu kwenye chakula ukafie huko. Oe. Baki na upumbavu wako mjinga wewe. Pumbavu wewe.
Vipi hapo?
Karibu.
Asante, nilikuwa nahitaji machungwa.
Machungwa 200 200 lakini.
Nilikuwa nahitaji machungwa matano.
Sasa hela kabisa sasa hivi. Sasa hivi mimi nawajua nyewe wateja, mmeshakuwa mmekengeuka.
Shika hela hapa.
Mambo si ndio haya bwana.
Unichagulie machungwa mazuri, sio nitilie machungwa mabovu.
Machungwa mazuri au sio? Sawa. Haya hapa.
Oh, karibu. Mambo.
Poa.
Vipi, uko poa?
Hapana.
Kwa nini?
Hivi Jay, hivi kweli unanipenda mimi?
Nakupenda. Nakupenda sana tu.
Maana mama zile pesa ulizonipatia, mamangu ameshaziona.
Ah. Sawa ziona. Kwani ulikuwa bado hujazitumia?
Ndiyo, kwa maana kuna pesa nyingine nilikuwa naitumia.
Sasa haujamwambia kitu chochote?
Sijamwambia chochote.
Okay, sawa.
Ah, wewe dada umekuja kutafuta nini katika ofisi yangu? Hii ofisi bana sasa hivi inafanya kazi. Haina masuala ya mapenzi, haina masuala ya nini. Mimi sitaki nikuone katika ofisi yangu. Mbona unataka kuletea matatizo?
Sawa. Lakini vipi kuhusu mimba yako?
Kuhusu mimba mimi najali. Mimi sijui hiyo mimba ya nani. Kama wewe ulikuwa ni mtu wa show time, nenda katafute watu wengine. Mimi nishakwambia mimi sihitaji mtoto. Yaani dada yangu ya masuala unayoleta, mimi kwangu siwezi kuyakubali hata kwa 1%. Mimi kwa sasa hivi biashara yangu ndo kila kitu changu, ndo maisha yangu, nina familia na mke kama ulikuwa hujui. Mke wangu ananifanyia mambo haya yote mimi mpaka na sasa hivi naonekana handsome, nafanya biashara hii. Mimi sio boss wala nini, mimi nafanya kazi. Sikia, katafute baba huyo mtoto, mimi sitaki kujua. Kama vipi katoe mimba.
Hivi unachokiongea unakifikiria kweli?
Mimi naomba tusichanganyane. Mke wangu asije akaja hapa akaanza kuniambia oh, naanza kuongea na wanawake. Mimi sitaki masuala ya kugombana na mke wangu. Mke wangu anampenda naye ananipenda. Naomba uondoke dada yangu, mimi sitaki shida.
Ni hata kama akikufanyaje, hata akikupeleleza vipi, usimwambie kitu chochote. Wewe mkaushie. Sijui umeelewa hapo? Hivi nikuulize kitu. Salma, unanipenda kweli?
Ndiyo, nakupenda.
Okay. Sawa.
Licha ya hivyo, wazazi wangu wamenikataza kuwa katika mahusiano kwa sababu mimi ni mwanafunzi na ninasoma.
Ni kweli. Hamna mzazi yoyote atakayekubali kuwa mtoto wake aharibike. Kila mzazi anatamani mtoto wake awe kwenye maadili yaliyokuwa sahihi. Salma, najua mimi unanipenda na wewe mimi nakupenda. Cha muhimu cha kuzingatia mimi na wewe tusiachane. Sijui umeelewa hapo? Kwa sababu wazazi wako ndio hivyo, wewe usiwaambie ukweli hata kama akikupiga akifanyeje, wewe usiwaambie ukweli wowote, wewe kausha. Yaani wewe kausha kabisa. Ukija kuambia tu kwamba eti mimi nilikuwa kwa mtu fulani, maana yake sasa hapo unatengeneza yani kwamba mimi na wewe tuweze kuachana. Sijui umeelewa hapo? Umeona sasa hizi nimeshanunua hii simu hii hapa. Umeona hii simu? Hii simu kwa ajili ya nini? Tutakuwa tunawasiliana WhatsApp, Instagram, kila kote, kila sehemu tunawasiliana. Usiwe na wasiwasi, nikitaka kukupigia, nikitaka kukuona, basi nakupigia tu WhatsApp, tunaonana, tunaongea, nikikwambia njoo nyumbani, unakuja, fresh. Vile kile kiswaswali mimi nishaachana nacho.
Sawa, nakuelewa. Je, nikipata mimba?
Unajua Salma, nikwambia kitu. Kwenye hapo kwenye mimba hapo sasa huwezi kupata mimba kirahisi rahisi hivyo kwa sababu wewe bado ni mtoto. Si umeelewa hapo? Mimba huwezi kupata kwa kufanya siku moja. Mimba unapata ukifanya kuanzia mara 1000. Mara 1000 ndio unaweza kupata mimba. Lakini sio tu kufanya mara moja, mimi na wewe tumefanya mara moja, mara mbili tu. Unaona, hauwezi kupata mimba. Si umeelewa hapo? At least hata ingekuwa kama mara 980 na ngapi huko. Na hapo yani ili tutakuwa makini. Tunafanya ikifika mara 999 ndo nakwambia mama hapo chuma. Nikuulize kitu. Wewe upende ukiwa na mimba tu tupate mtoto wetu.
Napenda.
Sasa mimi yani hata kukuacha sifikirii swala la kukuacha. Cha muhimu cha kuzingatia, wazazi wako usiwaambie chochote. Yaani usiwaambie sijui mimi nina mahusiano na mtu fulani, sijui mimi kitu fulani. Wewe kausha. Sijui akikwambia sijui nini Salma, sijui nini. Wewe usiwaambie wala usiwe na kiburi wala nini. Tulia. Si umeelewa hapo? Iangalia kwanza hii simu ilivyokuwa. Ilivyokuwa nzuri nzuri. Si umeelewa pia? Chuma hii. Simu yako iko wapi?
Yeah.
Okay.
Sasa hivi tutakuwa tunaongea hii na
Kama kawaida.
ndio WhatsApp.
Mwendo wa WhatsApp na ile tambo lako ile unanitishaga na mimi nikasema ngoja nichukue la kwangu.
Sawa, ni nzuri pia.
Na mimi nikachagua macho matatu na hii macho matatu hivyo hivyo, kasoro kidogo kina mstari. Nikasema nataka nimetisha na mama watoto hata rangi small.
Nimeona.
Sawa, hamna shida.
Au sio? Na play muziki. Kumbe una bando.
Bando lipo na usisahau na wewe kuweka bando.
Au sio? Humo bando mimi nitaweka muda wote nikitaka kuongea na wewe WhatsApp. Nikitaka kumuona buju buju. Au sio? Ah, hata mimi nakupenda pia.
Nakupenda.
Sawa. Nashukuru kwa maneno yako yaliyokuniumiza.
Usipoteze nguvu yako, usipoteze jasho lako. Nenda kafanye mambo yako, mimi sikuhitaji. Naomba uondoke, unapoteza muda ukaa hapa. Mimi sikubali chochote. Toka.
Nashukuru.
Naomba utoke, amsha.